Ni kujua kucheza game za away. Ukishajua kucheza game za away basi hamna shida, kwa sababu sisi tumekuwa wa pili kwenye kundi. Lakini kuwa wa pili kwenye kundi sio kama sisi wabovu, na kuwa wa kwanza kwenye kundi kumaliza nafasi ya kwanza sio kama wewe ndio unajua sana kuliko wa pili. Maana nitoe tu mfano, tufanye kwenye kundi, upo kundi moja kwenye UEFA Ulaya, upo kundi moja na Bayern, na Bayern akamaliza yuko wa pili, au sio? Afu Man U akawa wa kwanza. Nani unamuogopa? Na mnategemea kwamba mshindi wa kwanza anakutana na wa pili kundi fulani. Kwa hiyo kuwa wa kwanza kwenye kundi sio kama wewe ndio unatisha sana, na kuwa wa pili kwenye kundi sio kama wewe mbovu. Hapana, kwenye soka hiyo kitu hakuna. Labda uniambie kwenye kanuni tu za mchezo kwamba kwenye makundi ukimaliza wa kwanza unakuwa labda na advantage ya kwamba unaanzia away. Lakini pia sasa hivi mpira hususan mpira wetu wa Afrika sasa hivi unafanana. Umeona eh? Mpira wa Afrika unafanana. Swala la kusema kwamba ukianzia away nyumbani ndo unamaliza vizuri, hiyo ni mzuri zaidi kimchezo kwa sababu nyumbani nyumbani siku zote. Lakini mimi nasema Simba tumejifunza kitu. Zipo game ambayo tulianzia nyumbani. Tulianzia nyumbani hapa na TP Mazembe, tukaondoka hapa sare, tukaenda kwao na mimi wakatufunga tukarudi. Lakini pia mwaka jana kama ni kuanzia ugenini kigezo, mwaka jana tumeenda South Africa, tumecheza na Kaizer Chiefs. Tumeondoka kule tumepigwa chuma 4, tumekuja hapa tumemsaka mchawi, tumepata chuma 3 lakini tumeondolewa. Lakini hiyo yote nini? Kwamba mpira tumeanzia ugenini. Sasa sioni sababu kwamba tukimbie kwanza, ni bora tungekuwa wa kwanza tukaanzia ugenini kwenye soka hiyo kitu. Japo ina advantage fulani. Kikubwa mimi naamini benchi likae, matokeo yashapita kama ulivyosema, tunaenda hatua hii. Mwaka juzi tumejifunza, mwaka jana tumejifunza, tulipokosea tunajua mwaka jana tuliumba wapi. Tuweze kucheza game za ugenini. Ndio kikubwa. Tukiweza kucheza game za ugenini, mimi naamini tutafanya vizuri. Na kama tunaanzia nyumbani, tuhakikishe ile dozi ya jana ile, kwa yote atakayekuja ile dozi izidi hata goli 2. Yaani kwamba baada ya 4 zile za jana tuoneshe ukubwa wetu kwamba huu ni ukubwa sasa, target yetu ni nusu finali. Kwamba sasa tunaenda nusu. Sasa nusu tunaingiaje? Mtu hapa wale chuma 6 alafu tuende huko ugenini. Simba kufungwa 5 tena haipo sasa hivi. Yaani hiyo sina sahau. Enock Inonga Baka. Wewe beki, mashindano haya kuanzia klabu bingwa mpaka shirikisho. Unajua ametoa tackling ngapi ndani ya box wewe? Mpaka sasa hivi ana tackling 3 ndani ya box. 3 na bila kuguswa striker. Analala, anachukua mpira wake, anasimama, anaondoka, anamwacha striker anaenda. Sasa kuna beki kama yule pale, huwezi ukaogopa. Kocha akae na wachezaji au benchi likae, tujue jinsi ya kucheza mechi ya nyumbani kama tunaanza, na tukajue jinsi ya kucheza mechi ya ugenini. Twende mechi ya ugenini.